E bana, Simba amezindua jezi mpya na unaambiwa ya kwamba jezi ya Simba ni kama iPhone, huwezi ukaidukua wala kuitoa kopi kwa sababu ina manakshinash kibao. E bana, hebu tazama hapo, sikiliza hili alafu tutarejea kuzungumza tena.
Jezi ya Simba kama iPhone. Kama iPhone jezi ya Simba. Yaani ukitoa kopi maana yake huwezi kupatia vitu vyote. Ndio maana yake. Yaani iPhone mambo ile ni drop. Kwanza ina nyuki nyingi. Ushaelewa watu wa mjini. Nyuki ni ule udambu udambu. Yaani jezi ina nyuki hapa, nyuki nyuki. Yaani nyuki nyuki afu oya so poa. Bonge la jezi, material quality kama iPhone. Oya jezi ya Simba hiyo nyekundu usiseme. Hiyo nyeupe ndo balaa kabisa. Hiyo blue mama baba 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 baba.
E bana, mambo vipi? Mnyama Simba Sports Club tayari ameshazindua jezi yake kuelekea msimu mpya 2026 2027. Jezi tatu kali za moto ambazo zimetoka, nitakupitisha hapo, lakini nikukumbusha kwamba Simba Sports Club jezi zao wamezizindulia ama wameizindua katika hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, na jezi tatu kama ambavyo nimezungumza wamezizindua, na hii ni kuelekea katika kilele cha Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8 2026, na Simba pia hapo wamesherehekea miaka 90 toka kuzaliwa kwa Simba Sports Club. E bana, jezi tatu za moto za Simba hizi hapa tuweze kuzitazama, alafu nikupe mchongo mzima wa Simba hadi kuelekea Simba Day na michezo ambayo wamecheza pre-season, michezo mitatu, na katika hiyo michezo mitatu wamepata ushindi mchezo mmoja wa jana wa Singida Black Star. Na kwa nini imekuwa hivyo nitakuja kukwambia, na wala si kama Simba ni mbovu, lakini kuna namna ambavyo kocha anajaribu kuweka mifumo. Nitakuja kuzungumza kwa nini imekuwa hivyo bana. Karibu sana bana. Simba Sports Club kuelekea kilele cha Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 bana, wamezindua uzi wao mpya kuelekea msimu mpya bana. Uzi upo mitatu ama jezi ni tatu. Kwanza uzi wa kwanza ni uzi mwekundu bana. Hii ni jezi ya nyumbani ya mnyama Simba Sports Club kuelekea msimu ambao unaofuata 2026 2027. Lakini uzi wa pili ni uzi mweupe e bana, ni moja kati ya uzi mkali sana, ukiutazama hapo unauona umedamba naksh naksh ya kutosha. Lakini pia jezi hii ni ya ugenini kwa mnyama Simba Sports Club kuelekea msimu ambao unaofuata 2026 2027. Uzi mweupe ni uzi wa ugenini. Lakini jezi ya tatu ni jezi ya blue, ambapo hii ni jezi ya ziada ya mnyama Simba Sports Club kuelekea msimu ambao unafuata. Kwa hiyo jezi inavalika popote pale, ni jezi extra ambayo inaweza kavalika ugenini, nyumbani, hata kwenye mazoezi pia. Kwa hiyo hii ni jezi ya ziada ambayo mnyama Simba Sports Club wameweza kuizindua. Hebu niambie hapo ni uzi upi mkali? Alafu kuna jamaa akazungumza akasema, bana, jezi ya Simba ni kama iPhone, huwezi ukaidukua. Hii imekaa vipi? Utaona kile ambacho kimezungumzwa kwa uzuri kabisa. Sasa Simba Sports Club katika pre-season yake amecheza michezo mitatu. Nitakuja nazungumza hili kwa sababu kuna maneno mengi yamezungumza kuelekea pre-season ya Simba Sports Club kule Kigali Rwanda, ambapo imechezwa michezo mitatu. Kwanza alicheza mchezo dhidi ya Mogadishu FC, lakini pia akaja akacheza mchezo dhidi ya Jamus, akaja akacheza mchezo dhidi ya Singida Black Stars ambapo magoli yalifungwa 2-1. Magoli mawili yalienda kwa mnyama Simba Sports Club, ambapo goli la kwanza lilifungwa na Ibrahim Doumbia striker jipi kutoka Simba Sports Club, lakini pia la pili likafungwa na Elie Mpanzu Kibisawala ambaye huyu hakuwepo toka mwanzo wa kikosi katika pre-season, akajiunga na timu kutoka siku ile ya juzi, siku ya jana. Na sababu ambazo zilielezwa na msemaji wa Simba Sports Club ni kwamba Elie Mpanzu Kibisawala bwana, yeye alikuwa akisumbuliwa ama kulikuwa kuna kikomo ndani ya taifa lao kutokana na ugonjwa wa Ebola, na hivyo kulikuwa kuna kizuizi ambacho kilimfanya yeye aweze kuchelewa kujiunga na timu pale Zambia, kulingana na boda ambayo iliyoko pale, kulikuwa kuna vizuizi vingi. Huenda wasingekubali pia, angeambiwa aje Tanzania moja kwa moja wamkuta, lakini mambo yakaja kuwa vizuri, taratibu zikakubalika kwa namna nzuri kabisa. Hii ni kuhusiana na Simba Sports Club tarehe 8 mwezi wa 8 2026, Simba Sports Club atacheza mchezo wake dhidi ya Tusker kutoka pale Kenya. Huu ni mchezo ambao utakwenda kuzindua Simba Sport Club ndani ya sherehe yao ya Simba Day, ambapo utakwenda kushuhudia sajili ambazo zimeshushwa na bado unaambiwa kuna sajili za moto ambazo zinakuja. Lakini pia kumbuka, baada ya hapo Simba Sport Club yeye atakuwa na mchezo mwingine na Young Africa tarehe 12 mwezi wa 8 2026. Hii ni dabi ambayo itakayochezwa katika uwanja wa Uhuru, ambapo pia Young Africa hapo hapo ndio uwanja wake wa nyumbani na Simba pia ndio uwanja wake wa nyumbani katika msimu ambao unaofuata. E bana, nimekugusia vyema kabisa kuhusiana na taratibu hizi za mnyama Simba Sport Club, lakini kuna mengi ambayo alizungumza kuhusiana na Irizar ya Simba kwamba Irizar ni mbovu na nini. Ule ulikuwa ni mtego wana Simba, zindukeni. Ya Irizar ilikuwa mbovu na walitaka tu waweze kuweka trending na mambo yaingie mjini, na hatimaye hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Mambo yamenyooka sana. Hebu tumsikize jamaa anayesema ya kwamba jezi za Simba ni kama iPhone, huwezi ukatoa kopi. Kwa nini amezungumza hivyo? Huyu hapa tumsikie.
Jezi ya Simba kama iPhone. Kama iPhone jezi ya Simba. Yaani ukitoa kopi maana yake huwezi kupatia vitu vyote. Ndio maana yake. Yaani iPhone mambo ile ni drop. Kwanza ina nyuki nyingi. Ushaelewa watu wa mjini. Nyuki ni ule udambu udambu. Yaani jezi ina nyuki hapa, nyuki nyuki. Yaani nyuki nyuki afu oya sio poa. Bonge la jezi, material quality kama iPhone. Oya jezi ya Simba hiyo nyekundu usiseme. Hiyo nyeupe ndo balaa kabisa. Hiyo blue mama baba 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 baba. Oya Jayrutty. Ah! Oya Jayrutty ujue huyu. Mwana huyu Jayrutty ujue. Jayrutty huyo, Jayrutty huyo, Jayrutty huyo. Afu Jayrutty huyo bora. Jayrutty huyo, oya sio poa ujue. Sasa wewe sawa, una timu. Unavaa brandi gani? Timu yako jezi yake inavishwa na brandi gani? Diadora hiyo. Huku Diadora, huku Jayrutty, huku Simba Sport Club. Ndani ya Channel Guangzhou ipo hapa ndugu yangu kwa RMB 200 tu. RMB 200 tu. Unaivaa jezi ya Simba RMB 200 tu. Nyama! Unaipata Tanzania nzima, maduka yote ya Jayrutty. Lakini hapa Guangzhou unaipata kwa watu wawili tu, Isa Azam na Kibabu. Oya sio poa ujue. Oya.